Kuondoa ndege toka pembezoni mwa uwanja mdogo wa ndege wa Arusha likiwa linaendelea kufuatia kutua kwa dharura na kuokoa maisha ya abiria 213 waliokuwemo kwenye ndege hiyo waliokuwa wakitokea Addis Ababa kuelekea Mombasa na kisha kuendelea na safari nyingine, huku abiria wakilazimika kukatisha safari zao. Tukio hilo la kuondoa ndege lilihusisha magari mawili ambayo yalikuwa yakivuta ili kuitoa katika eneo ambalo lilikwama jana baada ya jopo la wahandisi kufanya uchunguzi katika uwanja huo wa ndege, ambapo kando yake wakazi wa jiji la Arusha walifika kushuhudia zoezi hilo ambalo punde lilikamilika, na kisha afisa uendeshaji wa uwanja wa ndege wa Arusha Roland Mwalilambi akazungumzia kuhusu hatua walizofanya kufuatia ndege hiyo kukwama na kusema kuwa jopo la wahandisi 8 wamefanya uchunguzi huku 6 wakitoka Ethiopia na wawili toka nchini.
Na baada ya hapo wamekuja tena wakaguzi wa TCAA kutoka Dar es Salaam, wamefanya ukaguzi wa ndege na wameona kwamba uharibifu wake nadhani sio mbaya sana. Kwa hiyo wameruhusu itolewe kwenye eneo ambalo lilikuwa imenasa kama ambavyo mlikuwa mmeona awali. Kwa hiyo sasa hivi kama mnavyoona, juhudi, hatua ni nzuri. Ndege imeweza kuvutwa vizuri kutoka kwenye eneo ambalo ilikuwa imenasa kabisa, imevutwa na ndo kama mnavyoona sasa hivi watu wa kreni wanaivuta hiyo ndege ili iweze kusogezwa eneo ambalo huenda itaweza karuka.